Na mtazamaji, aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hili na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga hatimaye ameweza kuvunja ukimya wake na kuzungumza asubuhi ya leo, huku akiweza kumtumia ujumbe Rais William Ruto na kumjibu madai yake kuhusiana na madai ya kupeana mkono, yani handshake. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amejibu matamshi ya Rais William Ruto kwamba anataka mpango wa kupeana mkono na serikali yake. Katika ripoti iliyotolewa na runinga Citizen TV asubuhi ya leo kwenye mitandao yao ya kijamii, kiongozi huyo wa upinzani amesema kwamba hataki kufanya makubaliano yoyote na serikali ya William Ruto kwani hataki mpango wowote na wezi. Raila alisema kuwa muungano wake uko tayari kwa mazungumzo hayo, lakini madai ya kupeana mkono yani handshake yanabuniwa na serikali ili kugeuza mawazo ya Wakenya kutoka kwa suala halisi la kutimiza ahadi zao kwa Wakenya na kuweza kupeleka ahadi za kumnukuu Raila Odinga alisema, sisi tumesema tuko tayari moja kwa moja, sisi hatujasema siku eti tunataka nusu mkate.
Nikiweza
Sitaki kushika mkono na wezi, nitaharibu jina langu na wezi, nitachafua jina langu, alisema kiongozi huyo wa Azimio. Matamshi ya hivi punde ya Raila yanajiri baada ya Rais William Ruto na naibu wake kudai kuwa sababu ya Raila kuwapa wakati mgumu ni kwa sababu anataka sehemu ya serikali yao, yani nusu mkate. Hata hivyo, alisema kuwa Raila hatamruhusu Raila katika serikali yake hata kidogo, kwani ataiharibu jinsi alivyoiharibu serikali ya Jubilee. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaunga mkono jibu lake Raila Odinga kwa William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.